Bismillahi rahmani rahim. Anasema shekhi mmoja kutoka Sudan, Sheikh Bashir Hussein Al Imam, anasema moja katika principles, katika kaida ya Kiislamu kwamba usije ukafikiri siku yoyote au ukawa na huzuni wakati wote pindipo Mola Subhanahu wa Ta'ala akikuchukulia neema moja katika neema aliyokupa kabla, usije ukahuzunika. Kwa nini? Kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukunyang'anya moja katika neema ila huja akakulipa neema iliyokuwa bora zaidi kuliko aliyokunyang'anya, aliyochukua kutoka kwako. Naam. Akasema Sheikh Bashir, siku moja mtu alimuuliza kwamba wewe daima unasema kwamba Mola hakunyang'anyi neema, akachukua moja katika neema alizokupa akakutia ugonjwa kiziwi au akawa jambo lolote lile, ila Mwenyezi Mungu hukulipa lilokuwa bora zaidi kuliko hilo. Akaambia naam, kweli nimesema hivyo na leo pia ninasema tena. Na akasema kwamba leo naripiti tena na kukwambia kwamba Mwenyezi Mungu hakunyang'anyi jambo ila hukupa lilokuwa bora kuliko hilo. Akamuuliza kitu gani neema kubwa zaidi kuliko neema yote ile kwa binadamu? Akasema ni akili. Mwenyezi Mungu akikupa akili amekupa neema kubwa, na kwa sababu akili ni jambo, ni neema kubwa katika neema zote ambazo Mwenyezi Mungu amemfadhilisha binadamu kuliko viumbe vyote ulimwenguni, kwa vile kumpa akili. Amefadhilisha binadamu kuliko malaika, kuliko wanyama, kuliko miti, kuliko vitu visivyokuwa na uhai vyote, hata jini pia, ambaye jini anashirikiana na binadamu katika kuchagua kile anachotaka kukifanya kwa akili. Basi ikiwa ni hivyo, je, mwendazimu je? Neema hiyo kubwa aliyonyang'anywa mwendazimu, Mwenyezi Mungu anampa nini? Akataka mjibu Sheikh Bashir, haniambie neema gani anayopewa mwendazimu iliyokuwa kubwa zaidi kuliko akili aliyonyang'anywa? Je, si mtihani huo? Naam, mtihani mkubwa. Neema zaidi kuliko neema zote akili, na huyu mwendazimu kashanyang'anywa akili. Kitu gani kilichokuwa kubwa zaidi kuliko hilo? Na huyu mwendazimu inakuwa taklifu aliyopewa na Mwenyezi Mungu imekuwa tena imeshaanguka kwake. Lakini alimjibu kwamba wallahi, wallahi, huyu mwendazimu unamuona wewe, Mwenyezi Mungu amempa neema, wenye akili wote wanatamani kuwa na neema kama huyu mwendazimu. Neema gani ambayo kila mmoja anaitafuta, kwamba afanye chochote anachokitaka wala haisabiwi mbele ya Mwenyezi Mungu. Hebu niambie, mwenye akili kila anachokifanya, hata kauli akisema basi tayari imeshaandikwa, kuna plus au minus, kuna thawabu au dhambi. Kwa hivyo ni neema kubwa ambayo anaitamani kila mtu, kwamba anataka afanye anachokitaka, halafu si binadamu yote asije akamuuliza swala lolote juu ya neema ile, au hata Mwenyezi Mungu asimuulize neema hiyo. Binadamu yote yule anatamani jambo kama hilo. Kwa hivyo mwandazimu kapewa neema kubwa kwamba anafanya anavyotaka, anasema anavyotaka, na kesho hana swala, wala hakuna anayeweza kumtia adabu kwa yale alilosema. Na kesho Mwenyezi Mungu hamuulizi kwa swala lolote, kwa sababu akili ndio sababu ya kuulizwa maswala na kupewa hasanat au sayiat. Na kwa hivyo yule mwanamke ambaye alikuwa akizimia, akipata ugonjwa wa kifafa, akipoteza akili yake, akianguka, hata mwili wake unakashifika, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwomba amwombee dua ili Mwenyezi Mungu amuondoshee maradhi haya. Kwa hivyo alipokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwomba amwombee dua, amuondoshee maradhi haya, amwombee kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anamwambia, ukitaka subiri na utapata pepo, na ukitaka uondoshee maradhi nitakuombea Mwenyezi Mungu, lakini huna dhamana ya pepo, kwa sababu baadaye kuna swala, kila utachokifanya utaulizwa maswala. Basi kama unataka tutakuombea dua na Mwenyezi Mungu huenda inshallah akakuondoshea, lakini ujue atakuuliza katika kila jambo unalofanya baada hapo, dogo na kubwa. Akasema, la ya Rasulullah, natamani bora niendelee na hali yangu ilivyo, basi niombee dua, basi Mwenyezi Mungu anijalie pale ninaponijia hali kama hii nistirike, nisikashifike kwa nguo zangu nguo zangu kufunuka na kuonekana.
Kwa hivyo usije wakati wowote ukasikitika ukahuzunika ikiwa Mwenyezi Mungu amechukua neema moja katika neema alizokupa kabisa. Lazima Mwenyezi Mungu atakupa katika sehemu nyinginezo, na utakuja kuona mwenyewe kwamba hiyo neema mara nyingi zaidi bora kuliko neema ulionyang'anywa. Wallahu aalam.